Habibi, vitu vingine vya kukaa chini vya kuongea ndugu yangu. Tukae tuzungumze tu bwana. Sasa nipe basi hiyo hela ulioleta.
Mbaya hiyo, mbaya hiyo. Njoo geto.
Kicheko, kicheko. Kicheko, hela hiyo. Ola wako itumie pesa hiyo, ola wako itumie pesa hiyo.
Ona sasa ulichokifanya. Kakuletea pesa umeacha kisirani chako na wivu wako kipumba.
Tatizo lako mdogo wangu, una moyo wa huruma, na mara nyingi watu wenye moyo wa huruma namna hiyo huishia kuona kama hawana bahati.
Unamaanisha nini Mr. Joakim?
Katika safari ya kutafuta maisha, kuna wakati kunahitaji kuwa na moyo wa ujasiri ili kuweza kutimiza ndoto zako.
Labda niseme mimi sio muoga, na lakini labda pengine sijajua hiyo siri mapema na kiundani, labda ningeijua nisingekuwa msumbufu hivi.
Sasa hivi unatakiwa kuwa mtulivu na kusikia ushauri nitakaokupa. Hiyo inaweza angalau kidogo ikakufanya ukafikia at least robo ya utajiri wangu.
Kwa nini robo na isiwe nusu kabisa au kitu kizima?
Kufikia nzima kabisa, hapo sasa itatakiwa uwe na njia za mkato, nazo zinahitaji uwe jasiri.
Kama njia ipi mojawapo ya mkato ambayo naweza nikaifuata mimi?
Sasa hiyo elimu hiyo huwezi kuipata kwa mara moja, labda uwe mvumilivu kidogo, sababu nasafiri kuelekea South Africa. Kule nitakuwa na kikao na Lucifer.
Lucifer.
Yes.
Sawa.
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 Okay.
Sio rahisi kutimiza ahadi bila kupata ushirikiano wenu.
Kama hivi. Maana mipango haijakaa sawa.
Kosa kubwa mliloruhusu ni kumpangisha Ochu kwenye nyumba yenye kinga. Hivyo sio rahisi kumwaga damu yake.
Kipi kifanyike?
Itabidi tumtoe kwenye nyumba ile, aende akapange kwenye nyumba ambayo haina kinga. Hiyo itakuwa njia rahisi ya kupata damu yake.
Na vipi kama atapanga nyumba nyingine ambayo itakopo na kinga?
Sisi tunamuongoza aende akapange nyumba ambayo haina kinga. Makubaliano.
Nimepokea. Nimepokea.
Kinachofanya ni kuachia hii nyumba yangu ni kwa sababu ya hivyo nitakaa humu kwa kipindi chote ambacho mimi nitakuwa kwenye safari yangu.
Ina maana hata kiasi kidogo ambacho nilikiandaa kwa sababu ya kodi nikupatie wakati huu au mpaka utakapoona kwenye safari yako?
Mimi sihitaji chochote kutoka kwako.
Nina pesa ya kutosha, na sidhani kwa thamani ya nyumba yangu hii wewe una pesa ya kunilipa. Wewe utakaa tu humu, cha msingi utazingatia usafi na usalama wa nyumba yangu.
Nashukuru sana. Kiukweli ninashukuru kwa sababu pia kweli hata kama ungeniambia nikupatie pesa kwenda ningekupatia, lakini kwa mwezi unaofuata ningeendelea tena kuteseka. Kwa hiyo wewe ni mtu wa pekee sana. Na labda mimi nikwambie kwamba nakuombea sana kwa Mungu. Kila mpango wako ambao unauomba basi Mungu aweze kuunyoosha, na kila kusudio ambalo unalikusudia liweze kutimia kwa haraka. Hakika wewe ni mtu wa pekee sana. Na kuhusu swala la usafi, mimi nitazingatia tu vizuri, hakuna shida.
Mungu, sawa. Hakikisha unafanya usafi, nyumba yangu iwe katika mazingira mazuri. Ikitokea ikawa tofauti nilivyotarajia, sitaona haya kukufukuza humu.
Hamna shida.
Sawa eh?
Hilo nitalizingatia kwa wakati.
Asante kwa imani yako, kwa maombi yako na dua yako. Na wewe Mungu akujalie.
Nashukuru.
Haya. Ingia ndani.
Samani. Nimemkuta huyu brother huyu.
Hayupo, kasafiri.
Kasafiri.
Amesafiri leo.
Sawa. Samani, sijawahi muona akiwa na mtoto wa kike hapa. Vipi? Wewe ni ndugu yake au ni ausigero wake?
Una maswali mengi. Na halafu kwa kuwa ushajua kasafiri, usio unakuja mara kwa mara.
Sasa kwa sababu huyu usiseme hivyo kwanza. Huyu bwana hajawahi kuwa na mtoto wa kike maeneo haya. Kwa hiyo nilikuwa nataka nijue huenda yeye labda ni ausigero wake au ni ndugu yake. Kwa nijibu tu. Ni maswali madogo.
Wewe umekuja hapa kumuulizia mwenye nyumba au umekuja na maswali mengine?
Sasa hayo maswali mengine ndio naweza katake place hapa kwa sababu gani? Kama amesafiri, huu ni wakati mzuri wa kuongea mimi na wewe. Hujanielewa. Tuingie ndani, sio unasema amesafiri. Hayupo.
Halo.
Alafu sijakuruhusu ingia katika kila chumba. Chumba ambacho una uhuru nacho ndiko chumba ambacho nakitumia kwa kulala. Hayo mambo mengine hayakuhusu.
Kinachofanya uichunguze nyumba yangu mdogo wangu ni kitu gani? Acha kuichunguza nyumba yangu. Nyumba yangu ni nzuri, iko sawa kabisa. Huko sasa unakoelekea mdogo wangu sipo. Wewe zingatia kufanya usafi wa nyumba na kufanya shughuli zako zinazokuhusu. Acha kabisa.
Ah, sawa. Amewezaje kujua kwamba nakagua nyumba yake? Au hii nyumba itakuwa imetegwa kamera, ina ulinzi wa kamera. Kwa kile anachokifanya huwa ananiona. Na mimi sasa hivi naishi kwenye nyumba yenye CCTV kamera. Halo.
Na mdogo wangu, hakuna cha kustuka katika nyumba hiyo. Na geti langu kujifungua na kujifunga, hicho ni kitu cha kawaida kabisa, kwa sababu geti langu linapokuwa wazi ndani ya dakika 5, basi linaweza kujifunga lenyewe. Acha kustuka. Hii ndio the house. Karibu Bongo man. Hii ni Bongo bwana.
Halo. Halo. Nilikuona ukifanya mauaji na sasa hivi umekuja, upo karibu na mimi. Kimuonekano unaonyesha una roho mbaya.
Kipi nimekukosea? Na kwa nini unapenda kuendelea kunifuatilia fuatilia?
Tamaa yako ya kupenda vya bure ndio ilokuponza. Pole sana, ukiingia katika nyumba hauruhusiwi kutoka. Umekurupuka tu haraka haraka, umefurahi kuingia katika nyumba bila kujua kwamba mwenyewe nyumba ni mtu mbaya sana. Na sio kwako wewe tu, hata mimi nilikuwa hivyo hivyo. Maanisha nilikuwa kama wewe. Mwisho wa siku kilichonitokea ndio hichi.
Sasa kama na wewe ulikuwa kama mimi, kwa nini unakuwa na roho ya kikatili kiasi hiki? Niache mimi niondoke zangu tu. Ili kama kuna mpango kazi wowote ambao unatakiwa uendelee kufanyika kwangu mimi wewe umefeli, naomba unisaidie kwa hiyo.
Umeona mwenzangu? Sipo peke yangu katika hii nyumba. Tupo na hapo usubiri tu siku zako, yaani watu wanakuhesabia tu. Tunahesabu siku zako za kuishi.
Sina makosa yoyote.
Damu yako imeendana na kafara ya mwenye nyumba, na ndio maana wanataka wakutoe. Na maanisha nyota yako ni kali sana, kwa hiyo lazima utolewe kafara. Kabla ya kutolewa kafara, nilikuwa naomba niwe wa kwanza mimi kunyonya damu yako.
Hapana, unyonye damu yangu mimi?
Nataka ninyonye damu yako.
Ah.